Karibu mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Kumbuka Nijifunze. Tunajifunza kuhusiana na masala ya dini yetu ya Kiislamu. Leo tupo mtaani kupeleka swali kwa waumini wa dini ya Kiislamu ili kusudi kujua namna gani maadili yetu ya Kiislamu tunafanyia kazi. Mfungo tatu ama Dhulhijja ni moja kati ya miezi ambayo ina historia ndefu katika jamii za Kiislamu. Leo nakuletea swali linalohusu masala mazima yaliyotokezea katika mwezi wa Dhulhijja ama mfungo tatu. Swali langu linasema hivi: Nabii Ibrahim alayhi salam aliletewa fidia gani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipotaka kumchinja mwanawe? Nabii Ibrahim alayhi salam aliletewa fidia gani na Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipotaka kumchinja mwanawe? Hilo ndio swali letu la leo. Niandikie hapo chini kupitia comment. Lakini hili nalipeleka mtaani pia kuona jamii yetu ya Kiislamu tunajifunza nini, lakini tunakumbuka nini, pia tunaopewa namna gani kuhusiana na masala yanayohusu dini yetu ya Kiislamu. Mimi na wewe tuonane mtaani. Nyuma ya kamera yuko fundi mkufunzi Abrahman Saleh Kibuda, anasababisha mimi naonekana hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Ismail Omar Hamadi.
Ismail Omar Hamadi. Ismail, nataka unitajie fidia aliyopelekewa Nabii Ibrahim alayhi salam alipotaka kumchinja mwanawe.
Fidia aliyopewa Nabii Ibrahim alayhi salam alipotaka kumchinja mwanawe ni aliletewa mnyama kwa ajili ya kutoa sadaka.
Mnyama gani aliletewa?
Mnyama aliletewa ni mnyama anaitwa kondoo.
Aliletewa kondoo.
Naam.
Ismail.
Naam.
Uhakika?
Ndio.
Mashallah.
Inshallah.
Umekumbuka, ingawa utajifunza kutokana na unachokikumbuka Ismail.
Ndio, atajifunza kupitia hichi nilichokisema.
Okay, asante sana.
Shukran.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Unaitwa nani?
Abdul Qadir Yusuf Alawi.
Abdul Qadir Yusuf Alawi ni mwenyeji wa mitaa hii?
Ndio, ni mwenyeji wa mitaa hii.
Abdul Qadir, nataka nitajie fidia aliyoletewa Nabii Ibrahim alayhi salam alipotaka kumchinja mwanawe. Ni fidia gani aliletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Fidia aliyoletewa Nabii Ibrahim baada ya kuota ndoto ya kumchinja mwanawe ni fidia ya kondoo.
Fidia ya kondoo.
Ndio, atoe kondoo na amchinje.
Mashallah, umekumbuka, nilikuwa nitajifunza kutokana na kile unachokikumbuka.
Na
Umekumbuka. Jamii ya Kiislamu inakutazama na inajifunza kutokana na ukumbusho wako. Una lipi la kunambia au una lipi la kuambia jamii ya Kiislamu kutokana na unachokikumbuka?
Tujitahidi kusoma hasa historia za mitume na maswahaba juu ya kuendeleza dini yetu inshallah.
Asante sana bwana. Amekumbuka. Nani umeniambia?
Abdul Qadir Yusuf Alawi.
Abdul Qadir amekumbuka. Wewe mtazamaji wangu hapo ulipo, unakumbuka ni fidia gani? Abdul Qadir amesema hiyo kwa mujibu alivyosomeshwa na maalimu wake ama mwalimu wake. Wewe niandikie hapo chini kupitia comment, ni fidia gani ambayo aliletewa Nabii Ibrahim alayhi salam na Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumchinja mwanawe. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Unaitwa nani?
Ikram Rashid Isa.
Ikram. Ikram ndo kukirimu?
Ndio.
Ushawakirimu wangapi mpaka sasa toka asubuhi mpaka sasa hivi ushafanyia ikram wangapi?
Nishafanya ikram wingi kwa sababu mpaka sasa hivi natoka hospitali kwa kwenda kutembelea wagonjwa.
Mashallah, jazakumullahu khair. Ikram, Nabii Ibrahim alayhi salam alitaka kumchinja mwanawe, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamletea fidia. Ni fidia gani alioletewa alipotaka kumchinja mwanawe?
Nabii Ibrahim alayhi salam baada ya kuota ndoto ya kuambiwa na Allah amchinje mwanawe, alipewa fidia ya kumchinja kondoo. Ili kondoo.
kumchinja Mashallah. Ikram, umekumbuka, wengine watajifunza kutokana na unachokikumbuka inshallah.
Inshallah.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Habari za harakati mkuu?
Safi tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Salum Baraka Mohamed.
Salum Baraka, hapa ndo nyumbani au maskani? Na unakalia wapi hasa nyumbani?
Hapa ni maskani tu, lakini nakalia Kwarara.
Kwarara?
Kwarara nakalia.
Hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa Mombasa.
Mombasa. Kwa hiyo nyumbani Kwarara, maskani Mombasa.
Maskani hapa Mombasa.
Ndo kama kamera wangu. Nyumbani Mwera, maskani Tumbatu. Uko vizuri kamerameni. Bosi wangu, Nabii Ibrahim alayhi salam alitaka kumchinja mwanawe, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamletea fidia. Nitajie ni fidia gani aliyoletewa Nabii Ibrahim alipotaka kumchinja mwanawe?
Ni mnyama ambaye anaitwa kondoo.
Ni mnyama ambaye anaitwa
Kondoo, kondoo.
Mashallah, umekumbuka, ingawa nitajifunza kutokana na ulichokikumbuka. Hongera sana.
Asante, asante, asante. Shukran.
Okay. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani mwanafunzi mwenzangu?
Rahma Omar Yusuf,
Rahma Omar Yusuf, unasoma shule gani?
Zanzibar Commercial.
Zanzibar Commercial. Mchipuo wewe. Mashallah, Mungu akujalie uendelee vizuri. Rahma, Nabii Ibrahimu alayhi salam alitaka kumchinja mwanawe kwa mujibu wa historia zetu za Kiislamu. Nataka unitajie ni fidia gani ambayo aliletewa Nabii Ibrahim alayhi salam alipotaka kumchinja mwanawe.
Jibu lake aliletewa mnyama anaitwa kondoo.
Mashallah.
Asante.
Umekumbuka Rahma, wengine watajifunza kutokana na ulivyokumbuka, na Allah akusimamie akuongoze katika kheri uweze kufanikiwa zaidi na zaidi. Rahma.
Amin.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Abdul Latifu.
Abdul Latif, unajishughulisha na nini hapa?
Kazi ya baskeli.
Baskeli. Yaani unaendesha baskeli au baskeli kivipi?
Natengeneza.
Unatengeneza.
Yes.
Unatengeneza, unakarabati.
Natengeneza baskeli.
Kwa hiyo hapa kuna mashine ya kusaga vyuma, mipira, nini.
Hapana mashine ya kusaga vyuma. Hapa kunatengeneza kama kuziba pancha, kufungua junguni, kama hivyo yani.
Hivyo ndio kukarabati sasa, kutengeneza vile vyuma nini, kufungua nini umesema?
Kufungua baskeli kama kufungua junguni, kutia gololi.
Junguni Pemba huko unakujua?
Sipajui.
Okay, bosi wangu, nataka unitajie fidia aliyopelekewa Nabii Ibrahim alipotaka kumchinja mwanawe. Alipelekewa fidia gani?
Alipelekwa fidia ya kondoo.
Alipelekewa fidia ya kondoo.
Kondoo. Naam.
Mashallah.
Mashallah, jazakumullahu khair.
Umekumbuka, ingawa nitajifunza kutokana na unachokikumbuka, lakini kamerameni umeniweka juani. Asante sana bwana.
Haya, inshallah.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Mariam,
Mariam, ni mwenyeji wa hapa au umekuja kuninunulia tu?
mwenyeji wa hapa, pia ni mteja wangu huyo.
Okay, asante. Mariam, mimi nataka unitajie fidia aliyopelekewa Nabii Ibrahim alipotaka kumchinja mwanawe. Alipelekewa fidia gani?
Ni aliambiwa kwamba achinje kondoo baada ya kutaka kumchinja mwanawe Ismail alayhi salatu wassalam.
Mashallah.
Haya, asante.
Umekumbuka Mariam, wengine utajifunza kutokana na ukumbusho wako. Hongera sana.
Haya, asante.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum?
Bi khair, alhamdulillah. Habari za wewe?
Habari nzuri, nashukuru Mungu mpaka sasa hivi hauchi unakucha, maisha yanaenda mbele inshallah.
Sihaba, alhamdulillah. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Munziri Ali Mwinyi, mkazi wa Mwanakorekwesi hapa.
Unajishughulisha na nini? Unakaa ndani ya Kwerekwesi?
Hapa hapa mtaani kwetu tu Korekwesi.
Nilifikiri mlinzi wa Kwerekwesi. Unajishughulisha na nini hasa hapa?
Mimi ni dalali tu maarufu. Dalali wa vyumba, gari, kliki, ndio biashara zangu hizo.
Dalali.
Tupo na sokoni hapo tunauza duka sometime ndio hivyo hivyo tu.
Akatokea mtu anataka dalali, anataka dalali, anataka nyumba, anataka baskeli, nini, wewe upo?
Akitaka nyumba, gari, kliki, viwanja, we nitafute tu.
Nikitaka mke.
Mke pia wapo, we mwenyewe tu. Mke pia wapo, tunatoa wake.
Okay, mheshimiwa dalali, mimi nataka uniambie fidia aliyoletewa Nabii Ibrahim alayhi salam alipotaka kumchinja mwanawe. Aliletewa fidia na Allah. Je, ni fidia gani aliletewa?
Aliletewa pale kama sikosei, fidia yake aliambiwa amtoe mwanawe, amchinje mwanawe. Badala ya kuletewa fidia ile kumchinja mwanawe, kashuka wahai, kishataka kumchinja pale akatoka kondoo. Akaambiwa achinje kondoo, ndo maana mpaka hii mfunguo tatu Waislamu tunachinja.
Dalali huyo.
Dalali maarufu mzoefu hapa.
Mashallah, umekumbuka, ingawa nitajifunza kutokana na kile ulichokikumbuka. Dalali.
Sawa sawa.
Asante sana bwana.
Haya, inshallah inshallah. Karibuni tena bwana.
Anataka kliki.
Kliki ipo ile kule tatu inaanza.
Zile zinazotoka wapi hizo?
Kliki masbuti zile bwana. Thailand wapi?
Zile za jamaa zile sizo hizo.
Sizo za jamaa yetu ile.
Ile jamaa yetu sizo hizo. Uhakika.
Uhakika kufa tu ndugu yangu.
Inshallah.
Inshallah inshallah.
Bila shaka mtazamaji wangu wa Riyadh TV Online ZNZ, popote pale unapotuangalia umenufaika, lakini pia umejifunza kutokana na kile ambacho wenzetu wameweza kukikumbuka. Leo nimefarijika, nafsi yangu imefurahi sana kuona ndugu zangu, kaka zangu na masahibu zangu wamejibu sahihi swali letu la leo. Manake leo Walio wengi wamepatia swali letu, lakini nikikumbushe swali kabla sijakupa majibu, japokuwa tayari majibu umeshapata. Swali letu la leo lilikuwa linasema kwamba ni fidia gani ambayo alipelekewa Nabii Ibrahim alayhi salam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumchinja mwanawe? Hilo ndio swali letu lilikuwa la leo. Ni fidia gani ambayo Nabii Ibrahim alayhi salam alipelekewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni kama fidia badala ya kumchinja mwanawe ambaye alikuwa ni Nabii Ismail alayhi salatu wassalam? Jibu lake lilikuwa ni mnyama aliyejulikana kwa jina la kondoo. Huyo ndo mnyama ambaye kuwa aliletwa na akawa ni fidia badala ya kuchinjwa Nabii Ismail alayhi salam. Leo ndugu zangu, walio wengi takribani wote wamepatia jibu langu hilo, lakini pia nimefurahi kutokana na hilo kwa sababu naamini kwamba Waislamu tunafuatilia baadhi ya vitu, lakini pia tunajua mingi kutokana na hilo. Mimi nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kwa kuangalia Riyadh TV Online ZNZ. Mimi ni wako Hamad Bakari wa Riyadh TV Online ZNZ, lakini nyuma kamera yupo sahibu wangu Abdurrahman Saleh Kibuda, anasababisha mimi naonekana hapa. Bila shaka umefarijika, lakini pia umejifunza. Endelea kufuatilia Riyadh TV ZNZ hadi wakati mwingine, insha Allah.